Wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 17 na wa 18. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari ule wa 17 na wa 18, na neno la Bwana lasema hivi: lakini katika kuagiza haya si wasifu, ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Amen. Amen. Naomba ukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hata kama umekaa kwa bahati mbaya, umekaa kwenye kiti ambacho jirani yako ni yule anayekudai, mtazame kama akudai. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka nikusomeshe vitu vichache hapa kwa dakika chache nilizo nazo, kwa sababu Jumapili sio siku ya semina. Nataka nitumie dakika chache kusema na wewe vitu vichache sana. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura hii ya 11 kuna vitu vitano ambavyo Paulo anazungumza. Na sio tu anazungumza, analeta ushauri. Na sio tu analeta ushauri, lakini anataka kutengeneza tabia na mwenendo wa mtu anayemwamini Kristo Yesu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ngoja niende vizuri hapa. Nasema kwenye hii sura ya 11 kuna vitu vikubwa vitano ambavyo Paulo anashughulika navyo. Anataka kutengeneza tabia na mwenendo wa mtu anayemwamini Kristo Yesu. Mungu asifiwe. Kwa nini anadili na hivi vitu vitano? Hatuwezi kuvisema vyote na kuvifafanua vyote. Tutadili na kitu kimoja tu. Lakini jambo la kwanza analoanza nalo kwenye hivyo vitu vitano, anaanza kujiweka yeye mwenyewe kama kielelezo, yeye mwenyewe kama kioo, yeye mwenyewe kama mfano. Ukisoma ule mstari wa kwanza kwenye sura ya 11 utaona anazungumza, anasema nifuateni mimi kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Kwa anajiweka kama kielelezo. Ndio jambo lake la kwanza. Lakini kwenye hiyo sura jambo lake la pili anazungumza swala la mwanaume na mwanamke. Sio swala la mke na mume. Anazungumza swala la mwanaume na mwanamke. Anazungumza wakae kwa namna gani? Kwamba wote watazame wakijua ya kwamba wote kichwa chao ni Kristo Yesu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Lakini jambo la tatu analozungumza kwenye hii sura, anazungumza swala la fitina. Jambo la tatu anazungumza swala la fitina. Na kwenye swala la fitina anasema sio mila, sio desturi ya mtu yoyote anayemwamini Kristo kuwa na fitina. Amen. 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 Hebu muangalie vizuri jirani yako. Muulize, una fitina? Hata kama ni mama mkwe, muulize tu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Anazungumza swala la fitina, swala la tatu. Lakini swala la nne ambalo ndilo nitakalo kusemesha zaidi, anazungumza kwa uwazi kabisa ya kwamba kuna kwenda kanisani kwa faida, lakini kuna kwenda kanisani kwa hasara. Ishika hiyo ikusaidie. Kuna kwenda kanisani kwa faida, lakini kuna kwenda kanisani kwa hasara. Na anasema nasikia kwenu kama kuna mafarakano. Ule mstari wa 18 anasema nasikia kama kwenu kuna mafarakano mnapokutana. Na anasema mnapokutana kanisani. Anaweka wazi kabisa. Anasema mnapokutana kanisani nasikia kwenu kuna mafarakano. Anasema ni kama naamini vile. Kwa nini? Naona mienendo yenu. Hilo ni swala la nne. Lakini swala la tano analozungumza ambalo sitadili nalo ni swala la chakula cha Bwana. Anajaribu kulifafanua pale chini namna ambavyo tunaweza kushiriki chakula cha Bwana. Lakini yote matano anatengeneza tabia na mwenendo wa Mkristo anayemwamini Yesu Kristo, aendeje, atembeeje, aishije. Amen. Anapozungumza swala la kwamba sio mila na desturi, sasa sio mila na desturi zetu. Na mimi nina hakika kabisa usharika wa Ipuli hauna fitina. Amen. Amen. Usharika wa Ipuli hauna fitina. Amen. Kuna mtu amenikasirikia kweli niliposema hivi. Narudia tena. Usharika wa Ipuli hauna fitina. Ukisema amen unamwangalia jirani. Usharika wa Ipuli hauna fitina. Anazungumza, anasema sio mila na desturi ya mtu yoyote.
Mnapokwenda kanisani mnakutana, tumekutana hapa, lakini kumbe kuna wakati hamkutani kwa faida, mnakutana kwa hasara. Na ili upate faida unapokuja kanisani au upate hasara, inategemea maandalizi yako ya kuja kanisani. Mungu asifiwe. Inategemea maandalizi yako, ndio, yani maandalizi yako ndio yanayoleta matokeo ya hasara au faida. Kwa hiyo anataka kutuambia kwamba huku kanisani kwenye hii madhabahu vyote viwili viko, inategemea umekuja umejiandaa kwa lipi, kwamba hasara ipo lakini faida ipo. Kwa hiyo inategemea wewe umekuja umejiandaa kwa lipi. Amen. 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 Ngoja nijaribu namna hii. Wakati fulani nilikuwa pale Arusha, nilikuwa na semina, na nikiwa nafundisha siku ya pili kama sikosea au ya tatu, ghafla nikaona wamama wawili wamekaa karibu na mwisho kule, lakini wako busy wanasemeshana, wako busy wanasemeshana, busy wanasemeshana. Nikamtuma mzee wa kanisa nikamwambia, hebu kawaguse wale waache kusemeshana. Amekwenda amewasemesha, lakini alipotoka dakika kama chache sasa, unajua mimi nikiwa huku mbele na waona wote, hata aliyenuna namuona. Kwa hiyo dakika chache wakaendelea tena kusemeshana, kusemeshana. Kana najiuliza hawa wana tatizo gani? Tulipomaliza nikamuomba mzee akaanza kaniambia kaniitie wale wamama wawili waje tu nikutane nao. Wakaja ofisini. Walipokuja ofisini nikawauliza, wakati nafundisha mlikuwa busy. Mlikuwa busy na nini? Mwenzangu akasema si huyu. Na wewe anasema ni wewe. Nikamwambia okay, mniambieni. Akasema bwana, unajua tukiwa pale kanisani mwenzangu aliona kamshono. Kwa hiyo akawa ananiambia nataka kushona kama hivi, nataka kushona kama hivi, nataka kushona kama hivi. Na mimi nikawa namsaidia, namwambia subiri wakati wa sadaka utakaona vizuri, subiri wakati wa sadaka utakaona vizuri. Kwa hiyo tukawa tunabishana bishana hapo, lakini wako wapi? Wako kanisani. Au wanatoka na nini? Mwambie jirani yako wanatoka na kamshono. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kilichowaleta ni maandalizi yao. Yaani inawezekana huyu mama nyumbani alikuwa na kitambaa tayari. Kwa hiyo anatafuta ashoneje. Kwa hiyo akaona kwa kushonea ni kanisani. Kwa hiyo yuko pale amesubiri, mwenzake anamwambia subiri ataamka utakaona vizuri wakati wa sadaka. Subiri. Neno linaendelea. Wamama wakamshono, tunyoshane mkono. Hamtaki kunyoosha eti? Afadhali umekuwa mkweli. Afadhali umekuwa mkweli. Lakini huku kanisani tunasema kuna hasara, kuna na faida. Kwa hiyo inategemea umekujaje. Kuna watu wanaweza wakaja kanisani hapa wanasema kwa kweli, yaani mimi ibada ya leo hata sijaielewa. Okay, unataka ieleweke? Yaani mimi ibada ya leo bwana, yaani hata sijaelewa. Tumeanzia wapi? Tumeishia wapi? Okay, unataka ieleweke? Wewe mwenyewe umekaa sana sana kanisani. Alafu unataka ieleweke? Kwa hiyo inategemea. Paulo anasema mnapokutanika, hamkutaniki kwa faida, mnakutanika kwa hasara. Kwa nini? Katikati yenu kuna fitina, katikati yenu kuna mafarakano. Nimepata neema ya kuzunguka sehemu kubwa sana kwa ajili ya huduma. Nakutana na vituko vya kila namna. Wakati mwingine nimekwenda mahali ninaendelea kufundisha namna hii, ghafla ndani kwangu sasa waambie watu wote watakiane amani ya Bwana. Ghafla tu, ghafla tu. Nikamwambia haya jamani, kila mtu amtakie mwenzake amani ya Bwana. Wakatakiana amani ya Bwana. Lakini kuna watu kule wawili, kila nikisema watakiane amani ya Bwana, huyu anageukia huku, huyu anageukia huku. Alafu mmoja anajifanya ana upendo mkubwa, anaenda kwa wengi zaidi. Sasa nikasema sasa sikilizeni, kila mtu abaki kwenye kiti chake na kila mtu ampe jirani yake hapo hapo, usitoke. Kumbe wana mwezi mzima hawasemeshani. Kumbe wana mwezi mzima hawasemeshani kabisa. Na bahati mbaya walipoingia kanisani akakuta kiti kilichobaki ni kwa mbaya wake. Ndio nafasi iliyobaki. Na mzee wa kanisa mwelekeo wake wa kwanza aupeleki pengine, anamwambia nafasi iko moja hapa. Anafanyaje sasa? Inabidi akae. Sasa takianeni amani, anageukia huku na huyu anageukia huku. Nikarudia mara ya pili, anageukia huku, anageukia huku. Mara ya tatu nikamwambia, sasa hapana, kuna watu hawatakiani amani. Wakaona aibu. Kilichotokea ni kwamba walipeana amani namna hii. Lakini wako kanisani, wako huku kanisani, wako huku kanisani.
Tunaposema sala ya Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, tunapofika pale tusamehe kama tunavyosamehe wengine, na unajua kabisa hujasamehe wewe, nyamaza, sisi tupite hapo, halafu tutakutana na wewe kule mbele. Anasema katikati yenu kuna mafarakano. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanakuja kanisani, lakini ukweli kwa nini wanakuja kanisani hawajui. Watu wengi tunakuja kanisani, lakini kwa nini tunakuja kanisani? Walio wengi wanajua tunakwenda kufanya nini, lakini kwa nini hawajui. Utamuuliza anakuambia, mimi kwa nini unaenda kanisani? Naenda kuombewa. Kwa nini uombewe? Ili nipone. Kwa nini upone? Anajua. Anamaliza kwa kusema hivi, Isaya sura ya 61, 61, kitabu cha Isaya. Anasema hivi, ule mstari wa 9. Neno la mwisho hapa nalipenda sana. Anasema hivi, mstari wa 9, Isaya 61 mstari wa 9 anasema hivi, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote. Wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo natamani watakao kuona waseme hakika huyu amebarikiwa na Bwana, hakika huyu amebarikiwa na Bwana. Watakao kuona waone wewe umejawa na baraka za Bwana. Haleluya. Ndio, wasione umejawa na mikosi. Ukiingia ofisini wanatambaa wote, wanasema amefika.